Rais TV Nuru ya Uislamu inakuletea mwangaza wa dini.
Naam, kabla sijatoa nafasi ya maswali, nilitaka kutoa taarifa ya kwamba leo ni tarehe 1 ya Shaabani, ikimaanisha mchana wa leo ulikuwa ni tarehe 1 ya Shaabani, tayari tumeingia kwenye tarehe 2. Mwenyezi Mungu akitupa uhai, tunamwomba Allah azidishe kutupa uhai inshallah. Tutatoa darsa zetu Ijumamosi na Jumapili kawaida ndani ya mwezi wa Shaaban mpaka kabla ya Ijumamosi na Jumapili ya mwisho wa Shaaban. Nadhani lugha inaeleweka eh? Ya mwisho wa Shaaban, Jumamosi na Jumapili ya mwisho hatutatoa darsa, na ndani ya mwezi wa Ramadhani hatutokuwa na darsa, sababu darsa muda wake ni magharibi, na nadhani mnaelewa kwamba mara nyingi baada ya salamu ya magharibi watu wanakimbiliaga kwenda ku. Kwa hiyo tutasimamisha mpaka Mungu atujalie akitupa uhai, tutatizamia kule kuanzia tarehe 7 8 ya Shawwal, yani kwa lugha nyingine baada ya kufunga sitati Shawwal ndio tutatizama Jumamosi na Jumapili itakuwa ni tarehe ngapi, ili tuweze kuendelea na nini na darsa. Kwa hiyo itakuwa ni fursa pia kwa wale vijana wetu ambao tulisema tutasomeshana hiki kitabu. Nadhani inaweza kuwa ni bora pia mjipange taratibu muweze kukitafuta. Wale ambao watahitaji kwa PDF, niko nacho ndani ya simu, naweza nikampasia mmoja kwenye namba yake alafu akawasambazia wengine, ili iwe ni rahisi kwenda kuprint kwenye sehemu yoyote kama kawaida. Alafu kama tutakubaliana tutoleane mawaidha hivi na maswali, hizi wiki zetu 2 3 zimebaki, kisha hiki kitabu tuje tukianze baada ya Ramadhani. Sijui mnasemaje? Nadhani itakuwa ni bora inshallah.
Ramadhani kwa nini si siku ya Jumapili dhuhuri au alasiri?
Naam, anasema mzee, kwa nini Ramadhani isiwi dhuhuri, yani darsa ndani ya Ramadhani isiwi mchana baada ya dhuhuri au baada ya asiri? Majukumu tunakuwa nayo Ramadhani ni mengi. Sisi kwanza kama sisi, na nadhani hilo unalitambua. Ni mengi ambayo kwa kusema mchana kama huyo mtu anaweza kupata muda wa kuja kutoa darsa na yuko mengine itakuwa ngumu. Itakuwa ngumu. Kwa hiyo tusiahidi kile ambacho hatutoweza. Naam.
Naam, Sheikh, nitani niulize, ulitutoa darsa ukasema kama tujichunge sana Muislamu asimwagi damu, asiui.
Kufanyaje? Naam.
Muislamu asiui.
Naam.
Sasa katika kazi kwa mwa ulimwengu wa Mungu ni kazi nyingi sana. Sasa jeshi namna gani akienda kwenye jeshi kule, hukumu yake ni hukumu gani?
Naam. Naam, asante sana. Swali zuri. Mtume wetu Muhammad sallama kwenye hadithi sahihi alisema Mtume, la yazalu almar'u fi fushati min dinihi ma lam yurik daman haraman, au kama qala Rasul sallama, Muislamu bado atakuwa yuko na fursa ya kuweza kusamehewa madhambi yake pindi atakapokuwa hajamwaga damu ya haramu, yani atakuwa bado hajaua. Na ndio maana Mtume akatukataza tusiui, kwa sababu mbele ya Mungu ni mazito. Sasa ndo ndugu yangu anauliza, anasema sasa Muislamu mwenye yuko ndani ya jeshi, Muislamu mwenye yuko ndani ya polisi, vipi hukumu yake? Ndio swali lake. Majibu ni haya: kwani Muislamu kuwa jeshi au kuwa polisi ndio maana yake kuua? Hapana. Kuwa jeshi au kuwa polisi tafsiri yake sio kuua, bali ni kazi kama kazi zingine na inajuzu. Na tunaomba wakati serikali au jeshi la taifa litakapokuwa linatangaza kwamba watu wakajiandikishe, vijana muwe tayari mwende mkajiandikishe. Ni haki pia yetu kama wazaliwa ndani ya nchi. Sawa jamani. Kwa hiyo kuwa ndani ya jeshi au kuwa ndani ya polisi haijawa maana kwamba ni kuua. Lakini limekuja swali sasa, ndio mmeenda sasa kufanya nini? Kupigana. Nadhani ndio makusudio. Au adui amehujumu nini nchi, bila shaka jeshi la taifa ndio linakuwaga mbele kufanya nini? Kupambana. Je, wakati huyo akaua, vipi hukumu yake? Hajakosea, kwa sababu kwenye dini kulinda watani, kulinda nchi ni wajibu. Kama vile vile kwa mzazi kulinda vyake na familia yake ni wajibu. Bali Mtume alienda mbali akaonyesha kwamba man kutila duna mali fa huwa shahidi. Ukiuawa uko unalinda vyako, wewe ni shahidi. Na ukimuua yule ambaye anakuja kuchukua vyako baada ya kupambana, yeye ndio anaenda motoni. Kwa hiyo unakuwa hujakosea.
Kilichokatazwa ni wao kuua kwa maksudi, kwa kutumia juu iko na silaha akamuonea yeyote akamuua kwa maksudi. Hapo ndo mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala atahesabiwa. Lakini kama yuko kwenye kazi ya kutetea nchi, ya kumlinda anayemlinda, adui akaja akimuua, inajuzu. Inajuzu.
Naam, umezungumzia kama ni vizuri zaidi kuomba dua katika sala, ndani ya sala.
Naam, ndani ya sala. Naam.
Mwenye lugha ipandi Sheikh atafanyaje?
Mungu anajua kama hujui Kiarabu. Muombe mwa hiyo lugha yenyewe unajua.
Kiswahili?
Acheni kujichanganya. Mungu anajua vizuri sana kama haujui Kiarabu. Omba mwa hiyo lugha unayojua. Kikubwa tu ujilinde, usibadilishi maneno ya sala. Kuna ile tunataka maneno ya sala yaache vile vile mkiarabu, Allahu akbar, sami Allahu liman hamida, subhana rabbiyal ala, rabbi ighfirli, attahiyatu lillah, mpaka mwisho kule ashhadu an la, usiageuzi lugha nyingine. Lakini dua omba hata lugha yako.
Naam.
Naam.
Shukran.
Dalili wanapenda kutumia wanachuoni ziko aya, fattakullaha mastata'tum, mcheni Mola wenu kwa kiwango mnachoweza. Mungu tena anasema la yukallifu Allahu nafsan illa usaha. Na nyingine wanayotumia hata wale wale waliokuwa zama za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wale waliokuwa na mtume sio wote waliokuwa wanajua Kiarabu. Kuna wengine walikuwa hawajui Kiarabu, walienda wakijua baadaye, na walikuwa wanasali. Unadhani walikuwa waombi? Hata wale wale Waarabu wenyewe Kiarabu chao ndugu yangu kiko tofauti. Kwa watu wameishi na Waarabu, akiongea kama ni Masri atakwambia huyu ni Masri, huyu ni Msaudi. Na kuna kile Kiarabu cha vijana wetu wanakijua tunachoita njaulo, si kinajulikana kile? Kile hawezi kuelewa tafsiri ya hadithi au Qur'ani, ambacho ni Kiarabu cha barabarani tuseme hivyo, cha wafanyabiashara. Sasa wale Waarabu wa kupita darasani wanapoomba wanatumia cha wapi? Kile kile feki. Ndio maana na wewe usijipunji. Lakini ukiwa unajua Kiarabu na unajua lugha yako, bora omba Mkiarabu. Kama unajua Kiarabu na Kiswahili, Kiarabu na Kirundi, Kiarabu na Kiingereza, omba Mkiarabu. Lakini kama unajijua Kiarabu sijui, acha kumtania Mungu. Maana kuna wengine unamuona na kwenye kunuti amesimama, na wewe unajua kabisa jamaa hapa hakipandi. Na ukimuuliza baada ya sala ulikuwa unaomba nini, anakuambia tu tuheshimiane, haya kuhusu. Sasa unamdanganyia Mungu nini? Na
Naam, swali langu ni hili. Hadithi nasema mtu atakapoingia msikitini asali rakaa mbili.
maamkizi ya msikiti.
Ndiyo, mimi nakuja kusali magharibi, ni yangu ni kusikia darsa. Nikatoka kidogo kama saa nzima, nikarudi tena.
Na
Natakiwa kusali rakaa mbili au nitakaa?
inategemea na kilichokutoa.
Dharura nyumbani.
Umeenda nyumbani ni dharura, alafu umerejea.
Ndiyo.
Kama dharura ipi mfano?
Mke alinipigia simu au mama kanipigia simu.
Anakuhitaji, alafu karudia, utasali mbili.
Ndiyo. Ndiyo. Okay.
Lakini umetoka unaenda chooni, hautasali. Umetoka unaitika simu, hautasali. Watoto walikuwa wanapigana pale, umeona ukatoka kwenda kuwa, hautasali. Lakini home kule kwenye mangini utasali.
Okay.
Naam. Wa mwisho hapa, alafu tunaenda huko. Ni watatu huko, alafu tunarudi huko.
Alikuwa anauliza hivi, Bibilisi alikuwa peponi, alikuwa nini mbinguni?
Alikuwa mbinguni. Ili swali litaleta vurugu hili. Na Ibilisi alikuwa mbinguni au alikuwa peponi? Umelisikia swali lake? Mtihani wa Ibilisi na Adam, mtihani examen Mungu aliwapa, aliwapia mbinguni, hakuwapia peponi. Yaani kwa lugha nyingine, Adam aliumbiwa mbinguni. Malaika alitumwa aje alete aina tano ya udongo, akakusanya aina, alipopanda Mungu akamwambia hizi mbili zinafanana, rudia ukalete yenyewe haifanani na hii. Akateremka tena akaja akaleta, kisha Mungu akachukua zile aina tano akazichanga yeye Mungu kwa mikono yake, lima khalaqtu biyadayya, kama alivyosema ndani ya Qur'an. Akawa amemtengeneza Adam. Kisha baada ya kumtengeneza Adam akamweka Ibilisi yuko kule anaona hicho kiko hapo. Kisha ilipofikia wakati Mungu anapopenda akampulizia Adam nini? Roho, ambayo ndio pumzi, ambayo ndio uhai. Kisha baada ya pale ndio ukaja ule mtihani wa kati ya yeye Adam na malaika, kama inavyojulikana, wa idh qulna lil malaikati isjudu li adama fasajadu, sawa illa ibilisa aba, kama ilivyokuwa hivyo. Ule mtihani ulifanyikia ni mbinguni.
Baada ya pale aliposhinda ye Adam, Ibilisi akakataa, Mungu akawa amemlani. Allah alimpa ruhusa Adam na Hawa, ya Adam uskunu anta wa zawjuka aljanna. Adam, wewe na mke wako ingieni wapi? Peponi mkaishi. Ibilisi kisha laaniwa, yuko mbinguni. Adam akawa ameingia peponi na mke wake akaishi. Na Mungu akawaambia fakula minha raghaban haythu shi'tuma wala taqraba hadhihi shajara fatakuna min adh-dhalimin. Mfurahi, mrizike, mle kila kilichokuwa hemo isipokuwa huyo mti huyo mmoja tu, wala msiusogelei wala msigusi, mtakuwa mmedhulumu nafsi zenu. Tayari wao peponi, Ibilisi huko. Matokeo sasa, Ibilisi anatullah alayhi kwenye kisa alivyotaja Allah subhanahu wa ta'ala akawadanganya. Nikifasiri hapo hatutatoka hapo,
Naam.
na ninajua ndo kwenye malengo ya swali lake.
So
Yaani kwa lugha nyingine sasa, Ibilisi laanatullah alayhi, yeye yuko mbinguni, Adam yuko peponi. Ibilisi akawa amemdanganya aje Adam? Hiyo ni darasa lingine tutalipangia, tulizungumze vizuri. Imeeleweka jamani? Maana kuna watu wanaona sasa aliingia aje kule au hakuingia, wakati Mungu anasema fawaswasa lahuma shaitan. Naam,
mimi nikauliza hivi, Mwenyezi Mungu anatuambia mapeponi hakuna mtu ashaga paingia wala hata akili ya binadamu hajafikiria kule.
kwenye ummati Muhammad, kwenye ummati Muhammad ndo hakuna mwenye shaingia, kwa sababu wa mwanzo kuingia atakuwa mtume wetu Muhammad sallam. Ama Adam Mungu amesema walikuwa peponi. Wala usilete hizo ikhtilafu za wanachuoni, maana kuna ikhtilafu wanasema hiyo pepo sio hii yenyewe tutaingia, tutakuomba dalili tuoneshe yenyewe inaonyesha kama sio hii. Naam, mpe kwanza huyu asome hii swali.
Anauliza hivi, mtu anaweza kufunga Shabani vipande vipande?
Naam, anauliza anasema mtu anaweza kufunga somo ya Shaabani vipande vipande? Ndiyo, inajuzu kufunga Shaabani vipande vipande, siku moja kisha unakula hata siku moja mbili tatu, kisha tena unafunga, kisha unakula tena unafunga, isipokuwa ajilinde vitu viwili. Cha kwanza, usifanye erere ikafika nusu ya Shaabani haujaanza kufunga. Sio kama lugha inaeleweka. Isiji kafika tarehe 15 wewe haujaanza kufunga hata siku hii moja. Ukianza kufunga baada ya 15 wewe haumo katika mchezo. Ya hadithi ipo ambayo mtume wetu Muhammad sallam anasema idha baqiya nisfu min Shaaban fala tasumu. Na ndio maana wazee zamani walikuwa wameelewa vibaya. Kiwinje hadithi mtume anasema ikibakia Shaabani nusu msifungi. Ndio maana zamani walikuwa wanafunga siku 10 na ngapi? Na lakini maksudio sio hayo. Sheikh Albani alifasiri hiyo hadithi akasema dhalika liman lam yabtadi usiyam. Hilo katazo kwamba ikishabaki nusu, yani nusu imekuisha, asifungi ni yule ambaye alikuwa hajaanza kufunga. Kama ulikuwa hujaanza kufunga hujaingia mchezo wewe haumo. Kwa hiyo chunga au wakula kula, maana kuna watu leo wakufunga. Chunga isifikile kenzi haujafunga. Kinyume na hivyo haumo. Moja. La pili, ukitaka kufata sunna funga siku nyingi. Na mtume wetu Muhammad alikuwa anafunga siku nyingi, na nyingi ndani ya dini inaanzia kungapi? Kutatu. Ndani ya dini inaanzia kutatu, ndo nyingi, jamu killa, kwa sababu mbili tunaita ni muthanna, double en français. Kwa hiyo ukifunga siku ndogo tatu, alafu ni hapo ndo upande. Nimeeleweka jamani? Kwa hiyo inajuzu kurukaruka, lakini wewe ulishaingia katika mchezo. Una uwezo kufunga leo tarehe 1 afu ukasema nitaendelea hata baada ya 15. Unaruhusiwa juu ulishaingia katika mchezo. Lakini ikavuka huko haumo. Naam.
Kwa uliza kuhusu yale mambo matatu nituambia mpaka mtu akubaliwe kama ni swahaba.
Na
Sa okay, kwa vitu unaweza kutuambia nini kuhusu kwa vitu tusikia shehe anatoa darsa anasema paniko pako maswahaba walikuwa ni wanafiki. Sa wale walikuwa ni maswahaba ama
swali zuri. Je, wanafiki kama Abdullah ibn Ubay ibn Salul na yeye katika maswahaba? Kwa sababu tumetaja sifa, aliishi zama za mtume akamwamini mtume.
tatu.
Huyo akumwamini alimnafikia. Ubujaja mu Kirundi munakwereka yuko akwemeye mugabo mu mutima wiwe ntakwemeye. Kwa hiyo sio Muislamu. Kwa hiyo wanafiki sio katika maswahaba, ni wanafiki hivyo hivyo.
Maana Maana sisi tumepokea hivyo, tunaweza tukamkosoa shehe, tunaweza tukamwambia hivyo shehe, umeongea vibaya.
Futa sasa. Haina haja. Kwani wewe umekuja kusikiliza umpelekee?
Ah, okay.
Wewe umekuja kusikiliza juu ustafidi wewe. Mimi nadhani la muhimu.
Okay, kuna swali lingine.
Naam.
Kama Adamu anipewa mtihani peponi, je, sasa sisi tunaweza tukapewa mtihani na sisi ama
Na wapi? Mitihani tunaipata kila siku.
akule peponi?
Kule peponi ukifika kaka hakuna mcha mtihani tena, utakuwa umeshamaliza. Na muombe Allah Subhanahu wa Ta'ala akujalie tu uingie peponi, ndio kubwa tu ile. Naam. Mpe huyu alafu tutaenda hapo nyuma.
Naam, Sheikh, kuna maswali mawili.
Naam.
Umesema ya kwamba mtu akiomba dua katika swala ndio inatakikana ndio vizuri.
Naam.
Kwani ni kuna sehemu nyingine kinyume na kwenye sijda?
Naam, ndani ya sala kuna sehemu nyingi, sio kwenye sijida tu.
Naam.
Kwenye sijida imeeleweka ndo mara nyingi. Sehemu nyingine hiyo tumesema kwenye mkao kati ya sijida mbili. Unapokuwa umeinuka subhana rabbil ala subhana rabbil ala subhana mara tatu, unapoinuka unaweza kuiomba rabbi ighfirli warhamni warzuqni wahadini, unaomba mpaka waafini, kisha unarudia tena unasujudu pale, inajuzu. Sehemu nyingine hata kwenye rukuu unapokuwa umeinama subhana rabbil azim subhana rabbil azim subhana rabbil azim, unaingiza na dua yako tena hapo, inajuzu. Sehemu nyingine kwenye samia Allahu liman hamida, akisema hivyo unapoitikia rabbana walakal hamd, hiyo ndio wajibu pale, unaweza kuongeza, na ndio maana wengi wao wanaongezaga rabbana walakal hamd hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi kama yuhibbu rabbuna wa yarda, au hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi mil as-samawati wa mil al-ardh wa mil ma shi'ta min shay'in ba'd. Hapa pia unaweza kuomba baada ya kuleta ya mwanzo rabbana walakal hamd au allahumma rabbana walakal hamd, unaweza kuomba pia hiyo dua, inajuzu. Na sehemu nyingine na ambayo Mtume alisema ni katika sehemu dua inapokelewa, akasema baada tashahudi al-akhir wa qabla salam, yani unapokuwa unamaliza tahiyatu kubwa unasema fil alamina innaka hamidun majid, usikimbilie kutoa salamu, omba dua pale.
Maji.
Na ndio maana dua imezoeleka sana ni yale mane kwa wengi, Allahumma inni a'udhu bika min adhabi al-qabr wa min adhabi an-nar wa min fitnati al-mahya wal mamat wa min fitnati al-masih.
Almamat. Dajjal.
Sio maana kwamba ni hiyo tu, omba tena zingine unazojua. Kisha na baada ya hapo toa salamu sasa, kisha usubiri zingine zote utapiga huko nje, inajuzu. Kwa na ndio maana sala yote ni dua. Sasa Qur'ani yote, suratul Fatiha tafsiri yake yote ni dua, kuanzia mwanzo mpaka mwisho ni dua.
Naam. Naam, naam.
Naam, kwa hiyo sio kwenye sijida tu.
Naam, Sheikh, swali langu la pili la kumalizia,
Naam.
namalizia kuhusu kama kawaida kwenye ndoa. Ikiwa labda mtu
Una wake wangapi?
na mmoja.
Mungu akujalie ongeze na wengine.
Amen. Ikiwa labda mtu amemwacha mkewe talaka tatu, je, kuna masharti gani ambayo anapaswa kupitikana ili apate ruhusa kuweza kumrejea?
Naam. Kwanza Mwenyezi Mungu awalinde vijana wa Kiislamu na wazee wa Kiislamu, isitokei hata mara moja mtu akaanguka mwa hilo, kwa sababu ni ngumu hiyo Sheikh. Yaani ngumu. Ukimwacha mke wako talaka tatu tatu zikaenea, sheria ya dini inakuharamishia kumuoa mpaka aolewe na wengine mwanaume. Na sio tu kuolewa, Mtume akatia sharti hata tadhuka. Sheikh amehifadhi hadithi, napenda kuisema sana kwenye michezo. Mtume alisema mpaka ya ule mwanaume aliyomuoa igusane na ya huyu aliyokuwa mke wako. Yaani kwa lugha nyingine mpaka watende tendo la ndoa, alafu yeye yule mwanaume akipenda yeye kumuacha, sio wewe ndio tumie ujanja, yeye ndo akipenda kumuacha kwa sababu zake ndio unaruhusiwa kwenda kuoa tena. Zito hilo eh. Ndio maana tuombe Mungu atulinde tusifikie huko. Naam.
Naam, swala langu mimi ni hili.
Naam.
Hapa tumepokea kwamba mtu anapokuwa katika sarakatil mauti, mtume sakaratil mauti, ni sehemu gani ipi nzuri ya mtu kuishika afu kumwombea yule yuko katika
Naam, sakaratul maut. Naam. Yaani kumshika kwenye mwili sio lazima.
Aha.
Lakini hadithi ya Mtume anasema laqinu mautakum bila ilaha illa Allah. Ndo sunna. Mnapokuwa mnamuuguza mtu alafu yuko msakaratul maut, hata akisema eyo mama nipeni maji ya kunywa, akibeza ile neno wewe mwambie sema la ilaha illa Allah. Hata akisema fulani amemuita labda mtoto wake, baada ya hilo neno wewe sema la ilaha illa Allah. Kama utaona kumwambia sema la ilaha illa Allah kuna uzito, maana kuna wengine ukimwambia anakutolea macho Basi litamkeni mwe mko karibu naye. Yaani kila saa mwe mtamke kalima tauhid la ilaha illa. Anaweza kujikuta naye amefuata, ili liwe la mwisho kutoka wapi? Kinywani chake. Maana anaweza kuwa la mwisho, mama maji, Anakuwa ameenda kombo. Kumbe leo la mwisho ni la ilaha illallah. Sio lazima mpaka kumgusa.
Sawa sawa.
Nadhani mlikuwa mnaona hata wakati ule wa mtihani Palestina, mtu hata yuko na madamu lakini wanamwambia kabisa la ilaha illallah. Sasa wale wamelelewa kitauhidi wanaelewa. Sisi wa leo unaweza kukutana ni baba mzima na mvi zimejaa, yuko analia anaita mama, akusaidieni.
Naam, swali lingine nina wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam alimsalia swala ya jeneza kwa ghaibu, ni wakati gani upi bora, yule ameshazikwa au hajazikwa?
Naam, Najashi. Naam, kwanza Najashi kusema mtume amsalie, zama zile hakuna simu. Nadhani hicho mnaelewa.
Naam.
Hakuna simu. Lakini Jibrilu alikuja na ujumbe special. Mtume yuko Madina, Saudia ya leo.
Naam.
Najashi yuko Afrika, Ethiopia. Kwa hiyo kafa, kaja na ujumbe, amekufa mja mwema. Mungu anasema msalie, na hii ni ishara ya kuwa Najashi ni mtu wa wapi?
Ya peponi.
Msiokopi, aliosaliwa na mtume.
Peponi.
Aliosaliwa na mtume ni peponi. Na ndio maana mtume wetu Muhammad sallallahu alikuwa hamsalii mtu mwenye deni.
Sallallahu alaihi wasallam.
Nadhani nimepokea kwenye hadithi, mtu alikuwa akifa na deni, mtume alikuwa anasema swallu ala sahibikum. Hawaziwi wengine, yeye ndo anakaa pembeni anambia msalieni jamaa yenu. Kwa nini? Kwa sababu akimsalia yule ataenda peponi, alafu anaenda kwa deni la, kwa hiyo inakuwa ni dhulma. Ndio maana mtume alikuwa anakaa pembeni asaliwe na wengine. Kwa hiyo na yule kufishwa, Jibril akaja na misio msalie, mtume akasimama akamwambia maswahaba amekufa Najashi, wakawa wamemsalia.
Naam.
Kwa hiyo kwenye wakati wetu sasa ndio anauliza mzee, ni wakati gani inajuzu kumsalia mtu swala ya ghaib?
Naam.
Wakati wa kwanza, kama mtu amekufa alafu hamna uhakika kama alisaliwa uko alipokufa. Kuna watu wanazama, mnatafuta maiti mnaikosa kwa muda fulani, mtamsalia swala ya ghaib. Kama mna uhakika kwamba hakusaliwa, mtamsalia. Aina ya pili, kama mtaamua kumsalia na sehemu alifia ni nchi ya Kiislamu, sheria inasema mtamsalia baada ya kuwa kule walishamsalia. Yaani nyinyi msitangulii kule ambako maiti ipo. Mfano ni mtu amekufia Sauza, mpate uhakika kwamba kule wamefanya nini, wamemsalia. Ndio nyinyi mkitaka na nyinyi kumsalia ghaibu, mtamsalia.
Sawa.
Msitangulii nyinyi wakati maiti iko kwingine.
Sawa.
Naam.
Naam.
Na mtu mwingine watatu ni kutokana na mtu mwenyewe, yani uzito wa mtu.
Naam.
Amekufa ni shekhe mkubwa, alim katika maulama wakubwa, sio vibaya watu kumsalia kama zawadi, ili ile sala ikamsaidia mbele ya Allah, kama walivyokuwa wanafanyia wengi.
Ya Allah.
Hata wakati alikufa Yasir Arafati, tuko shuleni, walimsalia mpaka Haramaini, Maka na Madina, na yeye amefia kule Palestina. Sasa ni mtu pia mkubwa mwenye jina, inajuzu. Ama makabwela kama mimi na wewe, tutasaliwa na wale ambao watajaliwa kudiriki kwenye sala ya nini, ya jeneza.
Mungu atujalie.
Mungu atupe mwisho uliokuwa mwema.
Amin. Na swali langu lingine ndio la mwisho la tatu.
Yamekuwa matatu, mlichukua nafasi.
Swali langu lingine, nina mke au mke na mume. Kati ya hao wawili mmoja akamtangulia mwenzi wake mbele ya haki.
Naam.
Sasa mmoja katika hao wawili yule aliyobaki hai anataka amuoshe.
Naam.
Ataweza kumuosha pasina kuvaa chochote katika kiganja cha mkono au vipi?
Ni bora avae, ingawa ni mke wake, ni bora avae kwa sababu kuna uchafu utatoka, ndio hikma tu. Lakini sio hivyo ya kusema atamtamani, ni hapana. Ni bora avae kwa sababu ya ule uchafu atakapomkamua ngama. Naam. Mpe ule na ndoa wa mwisho, maana imeenea saa 2 kwa. Achukue mmoja kati yenu.
Na swali langu linahusu hiyo dua ya kuomba baina ya sijida mbili.
Naam.
Panafasi nilisoma nakuta ni maneno masaba.
Naam.
Panaongezeka yeko wajburni na warfani.
Wajburni. Naam. Naam.
Nitaka nijue.
Ziko riwaya tofauti. Ziko riwaya tofauti. Kuna riwaya ya maneno matano, kuna riwaya ya maneno saba, kuna riwaya ya maneno matatu. Ya matatu inasema rabbi ighfirli warhamni wasturni. Matatu. Ya matano ndio hii, na kuna ya masaba. Zote zimepokelewa. Na hiyo ndio dalili ya kuonyesha kwamba ni albabu maftuh lildua. Hiyo ni dalili tosha kwamba mlango wa kuomba dua ndani ya sala uko wazi. Haijamaanisha kwamba mtu aishie matatu au matano au saba. Yaani ukiweza kuomba hata 10 ulishayapanga, wewe omba. Na hasa unapokuwa unasali munfarid, unapokuwa unasali huko peke yako, maana hakuna mwenyewe unamhofia, una uwezo ukaomba hata ikiwa 12, hata ikiwa 20, inajuzu. Sawa na ile hadithi Mtume aliyosema kwamba Waman salla wahdahu falyaqra bima shit, atakayesali peke yake arepeze anavyotaka. Naam, mpe huyu.
Naam, bismillah. Mi swali langu ni kwamba naona tuko tarehe 2 ya Shaaban, manake ni miezi tayari yenye ziko ndani yake swaumu mingi.
Iko somo?
Swaumu mingi.
Naam. Naam. Na mnajua ni kwa nini?
Sasa nitaka
Kwa nini ndani ya Shaabani ni saumu nyingi? Kwa sababu mwezi wa Shaabani wanazuoni wametufunza kwamba ndiyo kablia ya Ramadhani. Yaani nguzo za Uislamu ni ngapi?
tano.
Tano. Kwa hiyo hizi nguzo tano, kila ibada moja mwa hizi iko na kablia yake. Nguzo ya sala, wa aqimu swala, iko na kablia, ndio hizi suna suna zingine. Nguzo ya zaka iko na kablia yake ambayo ni nini? Sadaka. Nadhani inaeleweka eh? Nguzo ya hija iko na kablia yake ambayo ni nini? Umra. Inabakia nguzo ya Ramadhani. Kablia yake walisema ni siyamu Shaaban. Na ndo hikma ya Mtume alikuwa anafunga ndani yake siku nyingi. Inshallah kwenye darasa zetu hapa mbele tutakusanya hadithi ambazo zinaonyesha kwa nini Mtume alikuwa anafunga siku nyingi. Mpaka imepokelewa miongoni mwa hadithi mama yetu Aisha radhiyallahu anha takul, anasema ma kuntu qadiya al-ayyam allati aftartuha fi Ramadan illa fi Sha'ban limakanati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam indi. Aisha anasema mimi sikuwa naweza kulipa siku nilizokula Ramadhani akiwa msiku zake, alikuwa anakula mchana kama wanawake wengine. Anasema nilikuwa zile siku nachelewa kuzilipa, isipokuwa nazilipa mwezi wa Shaaban, yaani kwa lugha nyingine wa mwaka ujao. Juu Ramadhani ni mwezi wa 9, kwa hiyo anangoja mwezi wa 8 ujao, mwaka ujao Shaaban. Anasema ndio nilikuwa nalipa zile siku nimekula Ramadhani. Kwa nini? Anasema limakanati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kutokana na nafasi ya Mtume kwangu, kwa sababu mnaelewa yeye ndio alikuwa kipenzi kuliko wake wengine. Kwa hiyo alikuwa muda wote anajiandaa kama mume wake anaweza akafanya nini, akamuhitaji kwenye tendo la ndoa. Kwa hiyo akawa na uhakika, nitaomba mnifuate kwa makini, kwamba ndani ya mwezi wa Shaabani Mtume anafunga imo siku, kwa hiyo hawezi kumhitaji mchana. Ndio maana akawa na hii ndio dalili huwa ninapenda kuitoa mara nyingi, hasa kwa kina mama, kwamba inajuzu pia mwanamke kuchelewesha kulipa siku zake alizokula Ramadhani akafunga kwanza 6, kwa sababu 6 inatakiwa ni ndani ya ule mwezi wa Shawwal. Maana kuna mashehe wengine wanakazia, wanasema ni lazima afanye nini? Alipe kwanza kisha ndo waache kuwakazia watu. Maana mtu ametoka kufunga siku 25, 26, umpeleke tena akafunge zingine siku 11, sio kila mtu anaweza. Kwa hiyo kuna baadhi ya wanachuoni wanasema anaweza akalipa 6 alafu zile akajichelewesha akazilipa hata baadaye. Mwenyezi Mungu ni mpana. Naam.
Na kisi tunajua kwa wale watu wenye ni wagonjwa, Mwenyezi Mungu amewapa ofa, hawezi wakafunga.
Naam. Naam.
Kuko wale wenye wanagonjwa maradhi cardiac, mfano diabetes.
Naam. Ndio. Tena ya njaa.
Na hizi diabetes zinazidiana, kuna ya njaa.
Ya chuchukue ya njaa. Chukua ya njaa kwamba daktari anambia wewe usishindagi na njaa.
Mi sichukui hiyo, nachukua diabetes ile ya kutaka mwanamke saa zote.
Unataka ya wapi? Toba wangu.
Si huyu mtu anaumwa shekhe,
Hiyo sijui, lakini binafsi sijui. Leo hakuna dokta hapa.
ipo shekhe.
Dr. Hussein leo hayupo. Dokta leo hayupo. Ili nitaenda kuliuliza kama tulivyosema ushahidi unaotolewa na mjuzi ili tupate majibu.
Naam. Naam shekhe.
Hilo tutaenda kuliuliza kwa wajuzi, hiyo diabeti ipo?
Sasa swali
Ikiwepo tuliletee majibu. Naam.
langu liko hapa.
Naam.
Huyu hawezi kufunga.
Hatutalijibu mpaka tupate ushahidi kwa dokta.
Ndio ulijue kwanza.
Je, huyo anaruhusiwa?
Huyu haruhusiwi kufunga sababu ni mgonjwa.
Nimesha kufuata.
Sasa mke wake si mgonjwa.
Ndiyo. Inajuzu kumtumia mke wake sio mgonjwa.
Si mgonjwa.
Je, inajuzu kumtumia mchana?
Mchana.
Haijuzu. Mke inajuzu kutumiana na mume wake mchana wakiwa wote wako na udhuru wa kisheria unaowaruhusu.
Sasa huyu bwana atakufa she.
Mfano, Allah amewaruhusu Waislamu yoyote mwanamke au mwanaume akiwa ndani ya safari ndani ya mwezi wa Ramadhani, inajuzu kwake kula mchana. Kwa hiyo kama amesafiri na mke wake, safaru mubah, safari nzuri, Ambayo hamna maasi, wamesafiri wote wakatumia sunna ya kula mchana, hapo inajuzu hata kutumiana mchana, kwa sababu sheria imewaruhusu kula, imewaruhusu na vingine inajuzu kwa mke na mume.
Na
Ama kwenye hiyo kama mmoja ni mgonjwa, mwingine ni la yumkin, hawezi kumtumia kwa sababu la ta'ata al-makhluq fi ma'siyati al-khaliq, hawezi kumtii kiumbe katika kumwasi nani?
mzima,
Muumba. Kwa hiyo kufunga Ramadhani ni amri ya nani? Ya Allah.
Naam.
Mume hata lazimika hiyo diabeti imkamue asubiri magharibi,
Huyu mwanamke akikataa huyu mwanaume atiza akaa fashe.
tutamzika. ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علم دين يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك حسن الخاتمة، يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك، يا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك، ونسألك اللهم.